Kama mapenzi ni uchawi umeniendea ngende, mana nahisi nimezaliwa nije nikupende. Ah, jangwani pakavu umeota mtende. Wa ubani wa ubavu sema wapi twende. Jua mapenzi ni siri, yanitoka enzi zile za mababu, usije ukaghairi baby, mazoea yakanipa tabu. Ah, chuchuchu basi nipe hata kiduchu, sifa ya mume awe na uchu, usiruhusu nikapiga buchu. Wanaimba, wanacheza, wanafurahia nyimbo yako. Mi kwangu mi naona sio jambo dogo, ni jambo kubwa.
Ni kweli.
Ndio maana nasema namshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia naishukuru sana management yangu kwa sababu imekuwa ikipush sana kazi ziende na kweli kazi zinaonekana. Unajua kazi zikienda zinakuwaga zinaonekana kabisa, haina haja ya kuongea.
Yeah, kweli.
So nashukuru pia mashabiki sana. Kwa hiyo yani mi namshukuru tu Mungu, naweza nikasema tu ni baraka tu ambazo Mungu ananibariki.
Kweli. True.
Mimi nashukuru. Yeah.
Nice, nice. E bana bro, nyimbo yako wewe ni kweli imefanya vizuri sana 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 tena zaidi, lakini imechukua muda sana wewe kuachia video yake. Kwa nini? Labda.
Nakumbuka kipindi ambacho nyimbo imetoka, Harmonize alikuwa amesafiri kuelekea Marekani kwenye tour yake.
Marekani.
So nikashindwa kushoot video kwa sababu isingewezekana ni shoot video peke yangu afu yeye hayupo. Wakati ni wimbo ambao tumeimba wote.
Yeah, true.
So ilinibidi nimsubiri karibia miezi mitatu, miezi mitatu kuelekea minne takriban hivyo.
Yeah. Yeah.
So alivyorudi ndo tuka arrange. Yeah, tuka arrange, tuka shoot nini.
Nice, nice.
Ndio maana hata tulivyoshoot hatukuchelewa kuitoa, tukaitoa.
Ukaachia mara moja.
Yeah.
Ah, nice. Ni video fulani hivi ya iko na ubunifu fulani hivi, creativity fulani hivi amazing. Ah, si kwa nini ulichagua mtindo huo, creativity ya aina hiyo? Kwa nini?
Unajua hata ukiusikiliza wimbo una theme kama ya vitu vya zamani zamani.
Traditional, yeah.
So hata mavazi kama uliona hata mimi suti niliyoivaa ni kubwa, umeona, au hata Harmonize suti aliyovaa, umeona video vixen wale walivyovaa.
Yeah. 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 Ni kubwa. Kweli. Yeah.
So hata locations, so ni vitu ambavyo theme ya wimbo unahitaji vitu kama vile.
Yeah.
So ilibidi mimi huwaga nafuata theme ya wimbo inavyotaka.
Yeah. Yeah.
So huwaga nikiona hapa kunatakiwa kuwe kuna uzamani, nafanya hivyo uzamani.
Ah.
Nikiona hapa hapana, hapa unatakiwa usasa, nafanya hivyo.
Yeah.
So huwaga inategemea na theme ya theme ya wimbo.
Yeah. Ah, nice, nice. Mna spend sana kwenye Deo Production eti?
Why?
Maana ya video nzuri sana, yani siku zote unashutia video za kizazi sana. Mna spend sana kwa Dege, mtakuwa na mkwanja mrefu eti?
No, hapana, sio mkwanja, ni swala tu la utekelezaji katika kazi. Unajua kazi yoyote, sehemu yoyote duniani, ili ufanikiwe ni lazima uzingatie misingi ya ile kazi, uzingatie kila kitu kwenye ile kazi.
Yeah.
So sio kwamba eti Konde Gang labda kuna mkwanja ama nini, hapana, ni ufuatiliaji tu na utekelezaji katika kazi na kujibidiisha tu katika kazi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Ah, nice, nice. Katika pita pita zangu leo kwenye mtandao wa YouTube, nilikuwa nataka nione nyimbo yako Killy wewe Deo. Sijapatana nayo. Ikoje hiyo?
Nyimbo ilikuwa kuna mtu alifanya copyright claim, akidai kuwa vionjo vya wimbo ule umefanana na vionjo vya kwenye wimbo wake. Japokuwa mimi kwa ufahamu wangu ule wimbo ni wimbo wa Les Wanyika, na huyo mtu hahusiani na hao watu, wala sidhani, lakini nafikiri hahusiani kabisa na watu. So anaitwa Ian, ni Mkenya nafikiri. Kuna baadhi ya comments nilizokuwa nasoma wanasema ni Mkamba, I don't know, Ian Mutisia, I don't know, yeah.
Mungu wangu.
So yeah, management wanafuatilia hilo zaidi, nimewachia kazi hiyo, ni kazi yao. So lakini itarudi very soon, itarudi.
Da.
Ya, itarudi.
Ah, da, isi pole sana.
Shukrani sana.
Kwa hiyo msanii kama wewe, sometimes inakuwa ni kama setback, ni pigo kubwa sana kwa msanii, maana inakuwa inamrudisha katika viewers na vitu kama hivyo eti.
Hapana, mimi nachukulia kama ni changamoto tu katika kazi. Unajua kila kazi ina changamoto, haiwezekani siku zote ufanye kazi changamoto zisiwepo, hapana. So mimi nachukulia tu ni changamoto. Changamoto katika kazi ya hivyo.
Yeah.
So kwa sababu itarudi tu. Ya, itarudi.
Itarudi tu.
Kwa sababu hata isipokuwepo YouTube watu tayari wanayo, wanaijua, wanayo kwenye simu.
Hatari. Wanaijua yote.
So ni moja tu ya changamoto.
Yeah.
Japokuwa kuna sometimes inaumiza ukiwa kama kwa sababu ni kazi yako, lakini mimi nachukulia ni changamoto.
True. Yeah.
So changamoto unaikubali, yeah, kila kitu kitakuwa sawa.
Yeah. Ila imekuwa ni mazoea sana Wakenya wanakuwa na mazoea kama hayo ya kutoa nyimbo za wasanii katika YouTube, Meja, mastaa kibao sana wana complain. Yaani nyimbo ikipiga viewers tu milioni kwa siku mbili, yani inabidi itolewe, yani inabidi mtu aingie. Sijui kwa nini watu wanakuwa na wivu sana bro. Kwa hiyo usijali, lakini ni kawaida.
Mimi siwezi kufahamu, mimi namwachia Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Unajua kila kitu, unajua vitu hivi sometimes ni changamoto tu kama nilivyokuambia.
Kweli.
Changamoto tu katika kazi kama kazi nyingine.
Kweli.
So ni kawaida.
Kweli. Ah, nice, nice.
Yeah.
Bana Killy, Kenya shughuli gani labda imekuleta? Maana tumekuona umefika airport pale umepokelewa na media na vitu kama hivyo. Shughuli gani labda imekuleta Kenya? Ni media tour, umekuja kuperform au vitu gani imekuleta haswa?
Mimi nimekuja kufanya media tour, lakini pia nimekuja kuwasalimia mashabiki zangu wa Kenya ambao wanaonisupport kila siku bila kuchoka. Nikasema wacha niwafuate huko wanisikie live nikiwa kwenye radio zao, kwenye TV stations zao. Yeah, hivyo, yeah.
Nice, nice, nice. Bana Killy, watu wanasema kwamba wewe ni msanii ambaye unaandika sana nyimbo, wewe ni fundi katika uandishi. Na inasemekana pia, nimeona baadhi ya comment na watu wakisema kwamba nyingi ya nyimbo ambazo zinatoka Konde Gang anaandika Killy. Hata hiyo ambayo umeimba naye bosi wako HARMONIZE umeandika wewe yote. So wakati ulikuwa lebo nyingine ile pia ulikuwa unaandikia sana. Hivi hili ni kweli au?
Yeah, ni kweli sometimes tukiwa kama team huwa tunasaidiana. Sio kwamba mimi nawaandikia, hapana. Kwenye team huwa tunasaidiana. Sometimes HARMONIZE anaweza kaniambia hapa wewe fanya kitu hiki, ama Ibra anaweza kaniambia hapa Killy hebu weka hiki tuone itakuwaje, ama Chidi anaweza kaniambia fanya kitu hichi hapa, hebu sikiza hiki, ama Angela ama nani.
Yeah.
So as a team ni lazima kushirikiana. Hamna msanii ambaye pale anafanya kazi peke yake.
True.
Mimi sifanyi kazi peke yangu, nashirikiana na wenzangu.
Yeah.
Pia wenzangu wafanye kazi peke yao, wanashirikiana na tunashirikiana wote kwa pamoja.
Yeah. Yeah. Yeah.
Hata bosi mwenyewe CEO HARMONIZE pia, japokuwa ni CEO lakini hafanyi kazi peke yake, tunashirikiana wote kwa pamoja kwa sababu yeye pia ni msanii wa Konde Gang.
Yeah. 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 Kweli, kweli.
So ni hivyo, yeah, ni ushirikiano, yeah, ni ushirikiano tu.
Unashirikiana tu. Nice, nice. Mpango wako ukoje labda EP nyingine, video nyingine, nyimbo nyingine au mpango ukoje labda?
Very soon nafikiri nita announce EP yangu inatoka lini, lakini haina siku nyingi. Nafikiri nilipost zile cover, niliposti track list, nikaposti jina la EP, lakini very soon nitatangazia pia EP itatoka lini na itakuwa launched wapi, itakuwa ya mashabiki zangu wataweza kufahamu hilo siku sio nyingi. Ya EP na nyimbo 5, ya nzito, chuma, mawe, yani umeme kabisa.
Ah, nice, nice. Ah, nice. Ah, hatari, hatari. Mbaya sana.
Nyie mnahitaji stima.
Stima. Moto.
Yeah.
Noma sana. Bana bro Killy, labda bado umefika Nairobi hapa pale airport nini, ukaingia hapa Kilimani, sehemu fulani hivi amazing. Labda kuna shemeji tumepatana naye Nairobi labda, au tutulie tu kwanza bado bado.
No, hapana, mi huku nimekuja kufanya kazi, kufanya media tour ni moja ya sehemu yangu ya kazi. So mi nimekuja kufanya kazi, nimekuja kufanya interview, nimekuja kuwasalimia tu mashabiki zangu, waendelee kunisupport zaidi na zaidi. Yeah, mi nafikiri hilo ndo la muhimu nililolifuata huku. Ya, sijui hayo mengine, lakini mi nafikiri kazi ndo imenileta huku zaidi.
Kazi kwanza. Noma noma. Mi naomba bro majina ya wasanii ambao unakubali sana hapa Kenya, wasanii watatu ambao unasema da, hawa nakubali.
Yeah.
Unajua unakubali wote, lakini kuna wale ambao unahisi da, huyu namkubali zaidi.
Unajua nikwambie kitu, Wakenya huku Kenya huku kuna wasanii wazuri wengi wanafanya vizuri.
Kweli.
Lakini unajua kwenye ukimention mwingine atajisikia pia vibaya japokuwa unaweza umeelewa?
Kweli, true, ni kweli, it's true. Nimeelewa.
So kila anayefanya vizuri inabidi umpe thamani yake.
Yes. Yes.
So mimi kwa yoyote ambaye anafanya vizuri, mimi nasikiza mziki sana. Mimi siangalii movie, mimi hata PlayStations mimi sichezi, mimi muda wote nasikiza mziki.
Yeah. Ni nyimbo. Muziki.
Kwa hiyo kwa siku mimi naweza nikasikiza mziki hata 50 tofauti tofauti.
Wow.
Umeona? Kwa hiyo nasikiliza miziki mingi. Kenya kuna wasanii wengi wanafanya vizuri. Kwa hiyo wote wanaofanya vizuri mimi nawasikiliza na nawaomba waendelee kufanya vizuri, wajitahidi, waendelee kufanya juhudi na zaidi na zaidi. Ya hivyo, lakini pia mmebarikiwa, kuna wasanii wazuri wengi wanafanya vizuri.
Yeah.
Yeah.
Nice, nice, nice. Bana, juzi tulimsikia Marioo anasema kwamba yeye ingechukua na tuzo mwaka jana angechukua tuzo kibao sana. Alafu mtu fulani hapo nani akamwambia kwamba ni uongo, wewe usingechukua tuzo kama hizo, maana msanii ambaye ameachia the best amapiano song ni Harmonize. Wewe unahisi Marioo kweli angechukua hizo tuzo zote kama kweli zingekuwepo?
Mimi bwana mimi nafikiri bwana hayo mambo, mimi nafikiri tuongelee zaidi kazi yangu kwa sababu mimi sio mtu wa kufuatiliaga vitu kama hivyo, sio mtu wa kufuatilia sana vitu vya wasanii wengine, vya huwaga nafuatilia mziki tu, sio vitu vyao vingine. So japokuwa tuzo pia ni sehemu ya mziki, lakini huwezi kujua, mtu yote anaweza kapata tuzo bro.
Yeah. Yeah.
Ya, inawezekana akawa kweli akaja kupata yeye, inawezekana akawa msanii mwingine. Kwa sababu yeye pia ni msanii mkubwa, ni msanii mzuri, anafanya vizuri, nyimbo zake zinafanya vizuri, sasa kwa nini asipate?
Kweli. Kweli.
Inawezekana akawa yeye, akawa mwingine, akawa HARMONIZE, akawa nani, akawa mimi.
Yeah.
So msanii yote bro anaweza kupata tuzo. Ya, kwa wakati tu ukifika.
Noma sana. Bana, huyu hapa ni KILLY. Bro, sijui kama kuna kitu ungependa sasa uambie Wakenya na mashabiki wako kabisa.
Mimi naomba tu endelee kusupport muziki wa KILLY, na waahidi sitoangusha. Watazidi kusikia vitu vizuri zaidi na zaidi, watazidi kusikia ngoma kali. Yaani nafikiri huu mwaka ni mwaka ambao mashabiki zangu wataona vitu vingi ambavyo sikuahidi kuvifanya. Nafikiri wataviona pengine mwaka huu. So mimi nimewaandalia vitu vizuri, waendelee kunisupport. Yeah, nawapenda sana.
Noma sana, noma sana. Bana, huyu amekuwa ni KILLY kutoka Konde Music Worldwide, lakini pia ako hapa Nairobi, Kenya kwa ajili ya media tour na kuongelelea nyimbo yake ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana, Niwewe. Bana, mtazamaji wangu nikushukuru sana wewe ambaye umekuwa ukituamini na kufuatilia interviews zetu siku zote, nikushukuru sana sana, maana kama sio wewe hatuwezi kuendelea. Nikukumbushe tu usikose kutufollow katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana kama Rick Media kwenye Instagram, Twitter, Facebook na YouTube, jina ni hilo hilo moja la Rick Media. Lakini pia usisahau kunifollow mimi kama mimi napatikana kama Martin Tesh kwenye Twitter, Facebook, lakini pia Instagram ni Martin Tesh. Lakini pia behind the camera ni MG Swaga kutoka Filamu Creations.